Leo ngoja tuongelee kuhusu swala la movie. Leo tutaongelea movie moja inaitwa Shawshank Redemption. Moja kati ya movie bora kabisa nilizowahi kuziangalia. Leo tutazungumzia vitu nilivyojifunza kwenye hii movie ya Shawshank Redemption. Kitu cha kwanza nilichojifunza ni kuwa na tumaini. Na ndio dhumuni kabisa ya hii movie kuandikwa na kushutiwa na kutengenezwa ni kuwa na tumaini. Tunaona kabisa Andy alifungwa, lakini alikuwa na tumaini la kwamba ipo siku atatoka. Lakini mfungwa mwingine ambaye alikuwa anaitwa Red alikuwa ni mfungwa wa muda mrefu na hakuamini kabisa kwamba atakuja kutoka. Sasa huyu Red alikuwa ni mtu expert wa kuleta vitu kutoka nje ya gereza. Yaani yeye ukimwambia niletee kitu fulani kutoka nje anakuletea sigara, vitu, pombe, nini. Sasa Andy akamwagiza amletee kinyundo kidogo tu ambacho kinaweza kikatosha, kilifichwa kwenye Biblia wakati kinaletwa. Kweli akaletewa. Sasa akalipoletewa kile kinyundo na nyili, Red akakaa akaangalia, akasema huyu kaniagiza hichi kitu kwa sababu gani? Kwa sababu hichi kitu kitamchukua miaka 2000 kukitumia kuchimba sehemu mpaka escape, kwa sababu kilikuwa ni kitu kidogo. Sasa akakichukua jamaa akakitumia sasa ili kutengeneza andaki la kutorokea. Alitumia kile kile kinyundo. Red alikuwa hana tumaini la kutoka kabisa gerezani. Ila sasa kwa sababu Andy alikuwa anajua lazima atatoka na tumaini lake ni kwamba Red na yeye lazima atakuja kutoka. Wakati Andy anataka kutoroka alimwambia Red, akamwambia kwamba ipo siku utatoka gerezani na kuna sehemu nataka nikuelekeze uende ukachukue kitu. Kuna kitu ambacho nilikiacha miaka mingi sana. Sasa Red akahisi Andy anataka kujiua. Alipohisi kwamba anataka kujiua, akamwambia mbona huyu ananipa usia kila akikaa anampa usia. Kumbe Andy alijua anatoroka muda sio mrefu. Alipotoroka aliamini kwamba Red ataenda ile sehemu aliyomwelekeza, ataenda kuchukua hicho kitu, maana aliamini kwamba lazima atatoka. Na kumbe hiyo sehemu kulikuwa hicho kitu hakipo, hakukiweka. Kwa hiyo Andy alichofanya baada ya kutoka gerezani ndo akaenda kukiweka kile kitu, akiamini kwamba maelekezo aliyompa Red kwamba atatoka gerezani ataenda kukikuta. Red alikuwa amini, kwanza alimchukulia poa sana Andy alipoingizwa gerezani, akasema ndio weak kati ya watu wote waliowahi kuingia gerezani, ila kumbe ndio the strongest. Alifanikiwa kutoroka. Red hakuamini. Kitendo cha Andy kutoroka kilimpa moyo sana, kilimpa moyo sana Andy, nani Red. Basi alikuwa akihojiwa ili aachiwe, alikuwa inakuwa denied, denied, denied. Baada ya Andy kutoka gerezani, Red sasa ndo akapata ile courage ya kuongea maneno mazuri siku ya kuachiwa ya msamaha ili atoke. Akatolewa. Alipoenda kwenye ile sehemu aliyoambiwa kwamba ukitoka kuna sehemu niliweka kitu miaka mingi iliyopita, akakuta ni barua. Barua ambayo imeandikwa na Andy. Akamwambia je, mimi nilikuwa ninaamini kabisa hope ni kitu kizuri sana. Nilikuwa nina hope nitatoka na nilikuwa ninaamini kwamba na wewe utatoka. Wewe haukuwa na hope, lakini kama unaisoma hii barua it means ulipata hope na leo umetoka. Kwa hiyo somo kubwa kwenye hii movie ni hope. Kuna vitu vingi sana, vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa kwenye movie, vitu vingi vya kufundisha. Na hii ni moja kati ya movie ambayo zinafundisha zaidi niliwahi kuangalia. Ina vitu vingi, kutokumchukulia poa mwenzako, maisha ya jela, uhuru, yani vitu kama hivyo. Kila kitu, happiness, family, kila kitu kipo mle ndani. Dakika 3 zangu zimeshaisha, zimeshaingia dakika ya 4 kwa mara ya kwanza, nimeenda hadi dakika ya 4, I'm out.